Pia Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa anatoa salamu nyingi sana. Tulikuwa naye pale uwanjani wakati wa kumpokea Martha, lakini ana safari ya lazima ya kwenda Iringa, kwa hivi sasa yuko njiani kuelekea Iringa, lakini atajitahidi sana kwamba kule Dongobesh siku ya mazishi atajitahidi sana awepo. Nimesimama kwa niaba ya wabunge wenzangu hawa. Kwangu mimi leo ni siku ngumu sana kwa sababu kadhaa, lakini kubwa ni kwamba hivi sasa ninaposimama hapa kule Kongwa kijijini Igwaga tunamzika mjomba wangu, kaka wa mama, lakini isingewezekana nisiwepo hapa kumpokea Martha. Lakini leo asubuhi nimetoka Mpwapwa mjini ili kumpeleka mochwari dada yangu aliyefariki usiku wa kuamkia leo, dada mdogo Mary ambaye baba yetu ni mmoja. Kwa hiyo hivi sasa yuko mochwari Mpwapwa. Tutakubaliana kama ni siku ngumu katika mazingira ya namna hiyo. Martha huyu tumekuwa naye bungeni kipindi kirefu kidogo. Kuna wakati ambapo kamati za bunge zikikutana Dar es Salaam, wakati ule, sasa hivi tunakutana Dodoma, tulikuwa tunakutana wiki mbili Dar es Salaam, alafu tunakuja wiki mbili Dodoma au vinginevyo. Kila kabla ya bunge tunakuwa Dar es Salaam wiki mbili. Tulikuwa tunafikia hoteli moja wakati huo. Kila hizo wiki mbili tulikuwa tunakaa kwenye hoteli moja. Tunafikia hapo. Kwa mimi, alikuwa mbunge wa Nzega Mheshimiwa Seleli, tunafikia hoteli hiyo hiyo. Alikuwa Mheshimiwa James Lembeli, tunafikia hoteli hiyo. Alikuwa Mheshimiwa mbunge wa Longido Mheshimiwa Lekule Laizer, na yupo hivi sasa mbunge wa Kagera wa viti maalum Mwalimu Benedetta Mshashu. Yupo leo Mshashu? Anakumbuka. Kwa hiyo ilikuwa wakati wa chai tuko pamoja na kina Mshashu na wengine, chakula cha mchana, lakini mara nyingi chakula cha jioni. Tukawa marafiki sana. Tumesomewa risala historia ya marehemu na Mheshimiwa Gekul. Tumejifunza kwamba alitumia maisha yake Martha kwenye kushughulika na akina mama na wanawake, na hasa wanawake wa mkoa wa Manyara anakotokea. Na kwa kuwa wanawake wengi ni wakulima, alijishughulisha sana na ushauri katika masuala yanayohusu kilimo. Na hata hapa bungeni alipenda sana kuwa katika kamati ya kilimo, mifugo na maji, na ndiko kwa alikuwa anafanya kazi kwa karibu na Mheshimiwa Ishengoma, kamati muhimu sana ya wizara tatu. Wizara ya kilimo iko pale, Wizara ya mifugo na uvuvi iko pale, na Wizara ya Maji. Na matatizo mengi ya wanawake yako katika kilimo, kwa sababu wao ndio wakulima wa nchi hii, yako katika mifugo, wakina mama ni wafugaji wakubwa, yako katika maji, ndio shida hasa ya kina mama. Kwa hiyo mtaona jinsi ambavyo alijitoa zaidi katika eneo hilo, na tunamshukuru sana kwa michango yake mbalimbali mpaka hapa ambapo Mungu ameingilia kati. Iliposomwa risala hapa, historia ya maisha yake, Ilitajwa kwamba wakati fulani aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto na mimi nikiwa mbunge wa Kongwa. Palitokea shida kubwa Kiteto. Kiteto ni moja ya wilaya ngumu sana kuzitawala. Mimi ni jirani yao. Hakuna kitu ambacho nimelia bungeni mara kwa mara kama kuhusu Kiteto. Na hata mbunge wangu wa Kiteto Lekaita nampa pole sana. Naongoza wilaya ngumu sana. Sio muda wake kuelezea, lakini yalitokea mauaji kadhaa wakati Martha akiwa mkuu wa wilaya pale. Watu wa kule na watu wa Kongwa. Wa kule wakiwa ni wafugaji, wa Kongwa wakiwa ni wakulima. Mambo haya ya wakulima na wafugaji. Tulizika mara kadhaa. Pamekuwa kidogo na mapumziko miaka 5 iliyopita baada ya Mheshimiwa Rais Magufuli kukemea sana, lakini sasa matatizo yameanza tena. Na hata jana nilikuwa jimboni kwangu kijiji cha Makawa saa kama hizi tukimzika kijana mmoja ambaye ameacha watoto wadogo sana, ambaye ameuawa kikatili kule Kiteto akiwa ni mkulima kwenye shamba lake, wafugaji wakilazimisha lazima ng'ombe zile yale mahindi. Katika kutetea haki yake ameuawa kikatili. Na watu wanavyouawa huwezi kuwaangalia mara mbili. Jinsi wanavyouawa kikatili huwezi kuamini kama ni Tanzania. Kiteto kuna shida. Tusidharau serikali. Kiteto kuna shida. Saidieni Kiteto. Tutafute ufumbuzi wa kudumu na tusiende juu juu. Ukienda juu juu kwa upande wa viongozi hutapata ufumbuzi. Wanakudanganya, wanakudanganya, wanakudanganya. Kwa sababu iko shida embedded kweli kweli Kiteto. Natumaini serikali yetu sikivu itaiangalia Kiteto. Wakati ule mtakumbuka niliwahi kusema bungeni kwamba Kiteto ni Somalia. Wabunge wa zamani mnakumbuka. Niliwahi kutamka hivyo wakati huo, hali ilikuwa mbaya sana. Tunamshukuru sana Rais, hali ilitulia sana, lakini sasa inataka kurudi nyuma tena kwa kulelewa na mambo ya ovyo ovyo tu. Kwa hiyo, kwa nini nimesema hili kidogo? Ilikuwa baada ya matatizo yale, baada ya Martha kuondoka kule, tulikuwa tukikutana mara kwa mara, wakati mwingine akija ofisini kwangu na kuniuliza, Job, bado unakumbuka yale mambo ya kule? Namwambia hapana Martha, mbona wewe husiki, ulikuwa kiongozi tu. Siku nyingine anakuja tena, Job, hivi kweli kabisa yale mambo yale? Namwambia Martha, kuwa na amani, kuwa na amani Martha. Ndugu zetu wale waliuawa na matatizo yale wala hayajaisha, yamepungua tu, hatujui wakati wote kama lilimuuma sana jambo hili. Mara kwa mara alikuwa akinikumbusha jambo hilo, na mimi nikimreassure kwamba Mungu yuko nasi, haya matatizo yatapita siku moja. Wakati Mzee Pinda ni waziri mkuu, aliundaga timu maalum kwenda kule Kiteto, ikaandika ripoti yake. Ripoti ile ilikuwa nzuri sana. Kirudiwa ile ripoti ikasomwa tena vizuri, ilikuwa na wachungaji na viongozi, watu wazima na kadhalika, inaweza kusaidia. Kama haya sasa hivi ni madogo sana, ufumbuzi wake ni mdogo sana. Kwa hiyo wiki iliyopita alinipigia simu Martha kwamba hajisikii vizuri. Tukashauriana, akasema ni vizuri niende tena kwa madaktari wangu kwa ajili ya check up na kupata usaidizi zaidi. Nikamwambia hilo jambo jema Martha. Kwa tuliongea sana karibu nusu saa kwa simu, mimi nikiwa Kongwa na yeye akiwa Dar es Salaam, akiwa anafanya maandalizi. Na ofisi yetu ya Bunge kwa kweli katika maisha yake Martha tumekuwa naye sana katika kuugua kwake. Tumempeleka India mara kadhaa. Nadhani inaweza kama mara 5 au zaidi kidogo, ambayo tumempeleka kila wakati alipokuja ofisini na kusema hajisikii vizuri, tulifanya taratibu kwa haraka na kumpeleka katika nchi ya India ambako kwa kweli amepata matibabu sana. Na majuzi hiyo kama nilivyowaambia tumeongea naye tu vizuri. Amekwenda, amefika kule Bombay, bahati mbaya ndio tukaletewa taarifa hizi zilizoko. Tulipoanza hapa Ibada hii mchana huu mchungaji wetu alianza na Zaburi ya 116. Na mimi basi niende kwenye Zaburi ile iliyo ndogo kuliko Zaburi zote 150, kuliko mafungu yote ya Zaburi 150. Zaburi iliyo ndogo kuliko zote ni Zaburi ya 117. Inasema, haleluya, enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote mhimidini, maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Tunajua kwamba Martha anasafiri kwenda kwa muumbaji wake. Na mimi basi nimuage kwa wimbo wa Zaburi. Mchungaji aliimba Zaburi 117, mimi mniruhusu Zaburi ya 116. Rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Martha, katika safari yako utembee na Bwana. Asanteni kunisikiliza.
Asante Mheshimiwa Spika, sisi sote tunafahamu kwamba leo ni siku muhimu sana kwa mpendwa wetu marehemu.